Mimi kwa majina naitwa Halfan Ngassa Magongo, mwenyeji na mzaliwa wa mkoa wa Mwanza. Hapa Dodoma leo nimekuja kwa ajili ya kuisapoti timu ya Pamba Jiji ambayo ndio timu iliyonilea mimi mwenyewe binafsi na baadhi ya wachezaji wengine. Tumekuja kuwakilisha Mapamba Veteran wa Mwanza, wachache wetu tumekuja kwa ajili ya kuwakilisha Pamba leo, na tunaiombea ipate ushindi, na baadaye tutapata nafasi ya kwenda kuwaongea na vijana bana, tumetoka mbali, tumelala njiani, tumeacha familia zetu kwa ajili yenu. Sasa tunataka kwamba msituangushe, tuna imani na nyie, lakini msituangushe kwa ajili ya kutopata point tatu kwa leo. Leo point tatu ni muhimu sana kwa timu ya Pamba Jiji. Hilo ni jambo zuri sana ambaye aliyebuni sisi tunampongeza. Hatupati chochote, lakini kwa mapenzi tu sisi tunapata gari, tunakuja, tunajitegemea. Sasa sisi wenyewe tunapata faraja. Kwanza wanatukusanya maveterani ambao wengi huwa hatuonani tukiwa mkoani pale, kila mtu ana shughuli zake za maisha yake lakini siku tukisafiri kwa kweli kwenye basi inakuwa ni faraja sana. Alafu tukipata nafasi ya kwenda kuwaona vijana, sasa huyu ndo mzee fulani, huyu ndo kaka fulani, huyu ndo kaka fulani, na wenyewe wanahamasika ili wadumishe yale majina yetu, wayaendeleze wao. Kwa kweli tunafurahi. Mimi mwenyewe binafsi kwa Pamba Veteran kusafiri na kuja kuangalia vijana, mimi nimefarijika sana. Na imani hasa hii dirisha dogo ni zuri kwa sababu tumeangalia kwenye mazoezi, tumeangalia kwenye michezo ya Fred Mechi, majina yaliyoingia humu ndani wakichanganya na wale ambao wenyeji, nina imani tutabaki daraja. Ubingwa hapana, lakini na imani tutabaki daraja na tutapata nafasi za juu kuliko hiki ambazo huwa ni za hatari. Nina imani tukianzia ile mechi ya leo. Kustaafu, mimi na imani yule hajastaafu. Sawa. Maumivu yamemsababisha akae nje, lakini bado anapigana kwa ajili ya kutafuta tena kurudi uwanjani. Nikiongea naye na jitihada anazozifanya na naziona yule hajastaafu bado. Ila sasa kwenye timu ya taifa ana muda mrefu hajafika pale, inabidi wale ambao sasa hivi wanacheza basi waige mfano mzuri kwa hao ambao kidogo wamewatangulia na wameweka jina kwenye timu ya taifa. Unajua huwezi kuiga sehemu yoyote zaidi ya kwa mchezaji mwenzako au mwingine. Ni kuigana, wasione aibu kuiga. Hata sisi tumeiga. No, tunaiga bana, namba 8 anacheza, mimi nilikuwa nacheza namba 8. Namba 8 wa timu fulani anacheza hivi na mimi nicheze hivi, na ni kweli ikafanikiwa. Wanakwama, hawana tamaa ya kujiendeleza na kudumu katika soka. Hela wanapata. Sasa hizo hela nadhani ndio zina warubuni au zinasababisha kwamba mimi bana sasa ndio mimi. Lakini wangekuwa wanajitambua, wana uwezo kukaa miaka 15 10 katika soka. Wangapi tunaona kuna baadhi ya wachezaji ukiwaangalia wamecheza ligi misimu 10 15 na wapo sawa sawa tu, lakini kuna mwingine leo anamaliza msimu, mwakani anaenda kusajiliwa timu nyingine, mwaka ujao au dirisha dogo anasajiliwa tena timu nyingine, wapi na wapi. Wao wenyewe tu hawajitambui, lakini fursa walizozipata sasa hivi ni rahisi sana. Vifaa wanavipata, usafiri wanapata kwa wakati, mishahara wanapata kwa wakati, wanalala pazuri, wanakula vizuri. Kwa kweli wao wenyewe tu, lakini watakiwa wawe na wivu, kaa ndani ya system ya mchezo miaka 10 inakutosha kabisa. Mimi nadhani twende kwenye Simba, kuna mafulbeki wawili wote wale kidogo wamedumu sana, ambaye ni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Kwenye Yanga sasa hivi Jonas Mkude, huko kwenye Namungo yuko Erasto Nyoni. Unaona hao wamedumu, wanajua misingi na miiko ya wanamichezo, wameitimiza mpaka leo wapo, na wengi bwana wanawaiga. Hapana, Mohamed Hussein na Kapombe hawatachukuliwa nafasi. Mimi na wasiwasi hawa wachezaji waliochaguliwa mpaka wakaifikisha timu AFCON au CHAN, sidhani kama kwenye selection watakuwepo, kwa sababu kwanza kwenye timu zao hawachezi. Amecheza vizuri timu ya taifa akapata nafasi, lakini nenda kwenye timu zao sasa, mtu huwezi kuchaguliwa kama uchezi una nani uonyeshe katika timu yako. Unaona kwa mfano Dodoma Jiji, huyo anaye mchezaji Waziri Junior alipokuwa KMC alikuwa nyota akachaguliwa timu ya taifa, lakini alipokuja Dodoma Jiji akawa anakosa namba, matokeo yake yuko wapi? Nina uhakika kabisa hawa wachezaji waliosababisha timu icheze CHAN, kuna baadhi hawatakuwemo kwa sababu kwenye vilabu vyao hawatumiki. Hawatumiki. Na ni ugonjwa mkubwa sana kwa wachezaji wa Tanzania, si kwa nini lakini. Mkuu wa mkoa wa Mwanza, hili ni habari nyingine. Yule bwana amejitoa muhanga kwa kila kitu. Piga, ua, garagaza, pamba.
Inaishi vizuri kwanza, wanalipwa wachezaji vizuri, wanasajiliwa wachezaji wenye quality ya kuichezea Pamba. Anahakikisha kwamba nguvu yake ndio sisi tulisababisha tupande daraja. Tumesafiri naye mikoa ambayo ilikuwa ni ngumu sisi kushinda. Tumeenda Manyara tumeshinda. Yupo uwanjani anaingia, hataki kukaa kwenye nani, kwenye benchi la wageni wa heshima, anakaa huko na washabiki anashangilia Manyara pale. Tumeenda Arusha vile vile, hakukaa kwa wageni waheshimiwa, akakaa huku kwenye ngoma za utamaduni anashangilia, anapiga makofi. Sasa watu wachezaji walipokuwa wanaona mkuu wao wa mkoa yuko vile, basi wakatuamulia tukashinda. Na Mwanza bado vile vile. Kwa kweli yule baba tunamwombea Mungu ampe maisha mema na marefu na uongozi adumu nao, na katika uongozi abaki mkoa wa Mwanza. Ni hamasa kubwa sana hiyo katika mkoa wa Mwanza sasa hivi. Wakuu wa mikoa wengi wamepita, huyu anaweza kuwa labda namba 2 au 3, kwa sababu alikuwepo Marehemu Machemba, akawepo Kigoma Malima, na yeye tulimsupport na akaisupport yeye. Sasa amechukua ujiti. Ukweli mimi nampa 100 kwa 100. Kwanza nadhani alikuwa anajua viwanja vingi vina usalama, hakujali kwamba ukubwa wake, na yeye mwenyewe kaja kasafiri kwa sababu ya timu yake. Sawa, akifika kiofisi lazima afike kwa mwenyeji wake, mkuu wa mkoa ule, wanasalimiana nini, lakini maana jioni tuna kazi, lakini mimi binafsi mapenzi yangu nimekuja na timu yangu, wanaombana labda radhi basi.